Tumefika kwenye eneo hili la ajali na kuweza kuangalia kwa pamoja kuona ni kitu gani hasa ambacho kimejitokeza. Kama ambavyo kamanda wa polisi wa mkoa ametoa taarifa yake, eneo hili linaonekana kwanza lina katazo linalomkataza dereva anayetoka upande wa Mwanza kwenda katika mkoa wa Mara katika eneo hili kufanya overtaking, yani kuyapisha kupita magari mengine yaliyoko mbele yake. Kwa hiyo hapa kuna katazo kabisa. Lakini ukiachilia mbali katazo, ukitoka kwenye eneo hili ambapo imetokea ajali, umbali mfupi tu kama mnavyoona pale mbele kuna alama ya waenda kwa miguu, yani zebra crossing. Alama hiyo yote na hii ya katazo pamoja na kule mbele kama mnavyoona kuna kibao cha 50, vyote vinamtaka dereva anayetokea Mwanza akifika eneo hili kwenda mwendo usiokuwa mkali. Ni kwa nini? Kwa sababu ya katazo, hataki ku overtake, lakini pia mbele yake kuna zebra, atakiwa aanze kupunguza mwendo ili aweze kusimama kwa ajili ya kuwaruhusu waenda kwa miguu aweze kupita. Lakini mbele yake kuna kibao cha 50, lazima kuwe na maandalizi ya kusimama kabla hujafika kwenye kile kibao kinachomtaka atembee kilomita 50 kwa saa. Sasa kilichotokea hapa kama ambavyo kimesimuliwa na kamanda wa polisi wa mkoa ni kwamba hiyo gari STK ilikuwa ikitokea Mwanza, ilikuwa katika mwendo mkali na hivyo kugonga basi la Batco na tairi likapasuka. Kitendo hicho cha tairi kupasuka kimepelekea gari kwenda mkono wa kulia zaidi na kugongana uso kwa uso na hiyo gari Toyota Hiace, tukio ambalo limepelekea sasa vifo vya wapendwa wetu hao wote. Waliopoteza maisha ni pamoja na madereva wote wa magari mawili, gari la serikali na ile gari la Hiace ambalo lilikuwa limebeba abiria. Lakini ukiangalia hii njia kama unatoka huko Musoma, umbali mfupi kabla ya kufika hapa kuna makazi ya watu. Ina maana hata yule alikuwa anatoka kule, tunapata taarifa kwamba alikuwa ametoka kupakia abiria, lakini pia alikuwa amevuka eneo la waenda kwa miguu, kwa hiyo alikuwa katika mwendo wa kawaida. Sasa taarifa tunazozipata katika eneo hili la ajali kutoka kwa mashahidi mbalimbali walioshuhudia ajali hiyo, wanaeleza dhahiri kabisa kwamba gari la serikali STK lilitoka kule Mwanza likiwa katika mwendo kasi na likiwa limewasha taa, na mwendo huo kasi ndio umepelekea ajali hii ambayo imesababisha majeruhi, imesababisha vifo na uharibifu mkubwa wa mali. Nichukue nafasi hii kuwataka madereva wote nchini kuendelea kufuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Wanapoambiwa eneo fulani punguza mwendo, nenda kwa mwendo fulani, kweli watembee kwa mwendo huo. Na hii wito wangu kwa madereva ni kwa madereva wote, madereva wa magari ya kiraia, madereva wa magari ya serikali, wote wanatakiwa kufata sheria, kanuni na taratibu na wafate alama sahihi za barabarani ili kuepusha.
Kwa kupata habari za siasa kitaifa na kimataifa, makala, historia za viongozi, hakikisha umelike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia kwa updates zote tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Paparazzi TZ. Asante.